Dakta kabisa, mpenzi mtazamaji wa runinga ya Mwaminifu, hujambo popote pale ulipo. Basi kama vile tulivyokuwa tumeahidiana mimi na wewe ya kwamba tutakutana hata hapa katika studio za runinga ya Mwaminifu mchana huu wa leo, ikiwa ni siku ya Furahi Day. Haleluya, ni siku ya Furahi Day, wanaita Members Day kule, hivyo ndivyo walivyo ambavyo huwa wanaita ni Members Day, Members Day, Members Day. Ni tarehe 13 na mwezi ni wa tano, tunaelekea katikati ya mwezi huu wa tano, na tunashukuru Mungu ni kwa sababu Bwana amekuwa mwema na mwaminifu katika maisha yetu, na tunaendelea kumwabudu Mungu na tunaendelea kumtukuza Mungu na tunaendelea kumshukuru Jehova ni kwa sababu ya wema na fadhili zake katika maisha yetu, katika jina la Yesu. Basi karibu sana, karibu sana, karibu sana popote pale ulipo. Karibu sana mchana huu wa leo, ili tukaweze kuenenda pamoja kwa umoja katika kipindi hiki cha siku hii ya leo. Bado lipo tumaini, hivyo ndivyo huwa ninavyokuambia, bado tumaini lipo, bado tumaini lipo, bado lipo tumaini, mpendwa, popote pale unaponipokea ukiwa, na ni vizuri ya kwamba ukaweze kuungana pamoja nami mchana huu wa leo. Oh, haleluya! Ni vyema ukaweze kuungana pamoja nami na ili ukaweze kuniambia unatupokea ukiwa maeneo gani, unatupokea ukiwa maeneo gani katika taifa la Kenya na vile vile kule nje ya mipaka ya taifa la Kenya, na Bwana atakubariki. Kwa hivyo karibu sana, karibu sana popote pale ulipo, karibu sana. Nimeona kuna watu already walikuwa wameniambia wanangojea kipindi cha siku ya leo. Kuna watu already wameniambia ya kwamba wanangojea kipindi hiki cha siku hii ya leo. Tuko na mtu ambaye anaitwa Martin Onyango. Martin Onyango, karibu sana, karibu sana katika kipindi hiki cha siku hii ya leo, na Bwana ataendelea kukubariki. Tunaangalia vile mambo yanavyoenda, na ninaamini ya kwamba Bwana atakubariki. Oh, haleluya! Ninaamini ya kwamba Bwana ataendelea kukubariki popote pale ulipo, popote pale unapo tupokea ukiwa, ninaamini ya kwamba Bwana ataendelea kukubariki katika jina la Yesu. Ongea nasi na ninaamini ya kwamba Bwana atakubariki. Endelea kuongea pamoja nasi mchana wa leo, endelea kuongea pamoja nasi mchana wa leo. Niko na mtumishi wa Mungu ambaye Bwana amemleta katika studio zetu mchana huu wa leo, na ili akaweze kukunenea, akanenee maisha yako mchana huu wa leo katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ni vyema mpendwa, ukaweze kuungana pamoja nasi. Hii ni runinga ya Mwaminifu, mwangaza wa jamii. Hii ni runinga ya Mwaminifu, mwangaza wa jamii, na ni vyema ukaweze kuungana pamoja nasi wakati huu na katika kipindi hiki ambacho tunaendelea, na Bwana naye atakubariki katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Bwana atakubariki. Ni vyema ukaungane nasi, ni vyema ukaungane nasi mchana wa leo, na Bwana atakubariki katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kwa hivyo wacha nikaweze kukupa namba ya ujumbe mfupi, namba ambayo unaweza ukawasiliana nasi katika hali ya ujumbe mfupi ni 0721, oh hallelujah, 0721 48922. Hiyo ndio ile namba ambayo unaweza ukawasiliana nasi kwa sasa, 0721 48922. Ukurasa wetu ni Facebook. Tuko katika ukurasa wa Facebook hapa katika studio za Runinga Mwaminifu, tuko live, tuko live, tuko live, tuko live hapa Facebook live, tuko live hapa ndani ya runinga ya Mwaminifu, tuko live, na ninaamini ya kwamba hata wewe popote pale ulipo unabarikiwa. Unaweza ukalike page yetu na vile vile ukatufollow, kutufollow katika page yetu. Ni vyema ukatufollow mpendwa, ni vyema ukatufollow katika page ya runinga Mwaminifu, ni vyema ukatufollow, na ukitufollow utafanya jambo la maana sana. Kule kwa ukurasa wa Facebook ni Mwaminifu Television, na Bwana atakubariki. Ukasubscribe, ukaendelee kusubscribe pale, na Bwana wetu ataendelea kukubariki katika jina la Yesu. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Nataka nichukue nafasi hii niwakaribishe nyote, niwakaribishe. Nataka niwakaribishe, nataka niwakaribishe mchana wa leo, nikaweze kukukaribisha, nikaweze kukukaribisha popote pale ulipo, na Bwana wetu ataendelea kukubariki.
katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Basi ungana nasi popote pale ulipo, endelea kuungana nasi, endelea kuungana nasi mpendwa, endelea kuungana nasi, endelea kuungana nasi. Kuna mambo ninajaribu kuyaandaa hapa na ninaamini ya kwamba Bwana atakubariki. Shalom. Popote pale ulipo, niinulie mkono wako kama unanipokea sawasawa. Wacha ukaniinulie mkono wako kama unanipokea sawasawa, ukaniinulie mkono wako na Bwana ataendelea kukubariki. Majina yangu naitwa Mchungaji John Barton. Mchana wa leo nimeokoka na Yesu ni Bwana, na ninahudumu na kanisa la New Life Worship Church International, na tuko maeneo ya Mwihoko, tuko maeneo ya Mwihoko, tuko maeneo ya Mwihoko. Hapo ndipo mahali pale ambapo tunamwabudu Bwana tukiwa, haleluya. Hapo ndipo tunamwabudu Bwana tukiwa maeneo yale ya Mwihoko, na tunaendelea kumshukuru Mungu na tunaendelea kumtumainia Bwana ni kwa sababu ya mambo makubwa. Haleluya. Karibu sana, karibu sana katika kipindi cha jioni ya leo. Ni Furahi Day tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka wa 2022. Karibu sana popote pale ulipo, ninakukaribisha, ninakukaribisha na asante kwa sababu ya kuendelea kutupokea. Asante sana. Unaweza ukaandika ujumbe wako mahali pale, una comment tu, una comment tu, unasema tunakupokea sawa sawa, tunakupokea sawa sawa. Unaandika tu, unasema kwamba vile ambavyo unavyotupokea, na utuambie kama sauti iko sawa sawa, utuambie kama sauti iko sawa, na Bwana atakubariki mchana huu wa leo. Niko na mtumishi wa Mungu ambaye Bwana amemtuma kwetu mchana huu wa leo, na ninaamini ya kwamba Bwana atakubariki, sababu kuna neno lile ambalo Bwana ameliweka katika moyo wake ni kwa sababu ya maisha yetu. Josephat Wamboi, huyu ni mchungaji anaitwa Pastor Kibaki. Karibu sana, karibu sana mchungaji. Anasema yuko kule maeneo ya Zimmerman, yuko leo anatupokea moja, anasema kwamba ni moja kwa moja kutoka maeneo ya Zimmerman. Asante sana mtumishi wa Mungu, Bwana akubariki. Tuko na Masimwe. Masimwe yuko kule katika county 001, yuko kule maeneo ya Mombasa. Hawa ni wale watu ambao already wanasema kwamba wanapokea kipindi hiki na njia ipasavyo. Haleluya, na njia ile nzuri kabisa. Masimwe yuko kule Mombasa, county 001, yuko kule maeneo ya Mombasa, na tunashukuru Mungu ni kwa sababu ya utazamaji wako. Na vile vile tuko na Josh wa John, Josh wa John, huyu ni my cousin ambaye huwa hakosi kutupokea. Huyu hakosi kutupokea akiwa kule, anasema yuko Rongai na anatupokea sawa sawa kabisa. Anasema yuko kule maeneo, haleluya. Anasema kwamba yuko kule maeneo ya Rongai, jina la Bwana lipewe sifa. Yuko kule maeneo ya Rongai. Na Josh wa John, tunashukuru Mungu ni kwa sababu ya utazamaji wako mwema. Tuko naye Reverend Daniel Wambua. Wambua hakutuambia yuko wapi, lakini amesema kwamba yeye anabarikiwa na kipindi hiki na tunaendelea kumshukuru Mungu. Na tuko naye mtumishi wa Mungu anasema kwamba anaitwa Shindano, Pastor Shindano. Unamuelewa huyo mtumishi wa Mungu?
Oh.
Anasema kwamba anaitwa Shindano, anaitwa Pastor Shindano, Shindano, na yuko Molo.
Bwana akubariki sana.
Anatupokea akiwa Molo. Mtumishi wa Mungu, nafikiri huko unatupokea sawa sawa. Ni vyema ukaweze kutuambia vile sauti ilivyo, tuweze kuelewana, tuweze kujua kana kwamba unatupokea katika njia iliyo sawa kabisa. Tuambie tu, tunashukuru Mungu ni kwa sababu ya kutujoin mchana wa leo. Asante sana mtumishi wa Mungu, ukiwa mahali pale Molo, salimia watu wa Molo kabisa, wasalimie kabisa, wasalimie sana na waambie tunawapenda katika jina la Yesu. Tunaendelea kujiandaa ili tukaletewe neno la Mungu jioni hii ya leo. Tunaendelea kujiandaa na ili tukaweze kuletewa neno la Mungu na mtumishi wa Mungu mchana huu wa leo katika jina la Yesu. Tunaendelea kuwapokea na tunasema tunachukua nafasi hii tukaweze kuwashukuru nyote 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 ambao mmechukua nafasi zenu na ili mkaweze kuwa live pamoja nasi mkatupokee popote pale mlipo. Karibuni sana, karibuni, karibuni sana jioni hii ya leo.
na Bwana wetu ataendelea kuwabariki. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu yenu, na ninaamini ya kwamba Bwana ataendelea kuwatenda mambo mazuri na mambo makubwa. Ujumbe wetu siku hii ya leo, mtumishi wa Mungu ameniambia ni kukutana na Jehova. Ameniambia ya kwamba ni kukutana na Mungu. Ujumbe wetu mchana wa leo mpendwa, ni kukutana na Mungu. Haleluya, ni kukutana na Mungu. Huo ndio ujumbe ambao mtumishi wa Mungu ametuandalia jioni hii ya leo, ya kwamba ni kukutana na Mungu. Na sitaki nikaweze kuchukua muda mwingi wako popote pale ulipo. Nataka nikaweze kuchukua nafasi hii na ili nikamkaribisha mtumishi wa Mungu akachukue nafasi hii ili akusalimie, ili akaweze kukuambia anaitwa nani na ametoka maeneo yapi katika taifa hili la Kenya na mahali kanisa lile analohudumu lipo, na Bwana wetu atatubariki. Haleluya. Kipindi kinaitwa Bado Lipo Tumaini. Bado tumaini lipo. Kama vile huwa ninavyokuambia ni kwamba kesho yako ni nzuri kuliko leo. Usikate tamaa ya maisha mpendwa, usikate tamaa ya maisha, ni kwa sababu bado tumaini lipo. Kesho yako ni nzuri kuliko leo. Kesho yako ni nzuri kuliko jana. Haijalishi vile mambo yalivyokuwa wakati wa jana, haijalishi vile mambo yalivyo leo, lakini kesho yako ni nzuri kuliko leo katika jina la Yesu. Sababu hiyo, asante sana kwa sababu ya kuendelea kututazama. Hii ni runinga ya Mwaminifu, Mwangaza wa Jamii. Mchungaji, haleluya, haleluya, amen, amen, haleluya,
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Amina. Basi nachukua hii nafasi kushukuru hata mtumishi wa Mungu kunialika katika kipindi kama hii.
yes, yes,
Nafurahia sana kuona ya kwamba Bwana kuna jambo jipya anatenda, hasa hasa kwa hii generation.
yes, amen, yes,
Unajua generation zimekuja mingi na zikaenda, lakini kuna mpango ambao umekamilika wakati kama huu, baada ya Yesu kuondoka miaka zaidi ya 2000, kuna mpango ambao unaendelea sahihi ambao utapata kuonesha ulimwengu
ndio, ehe, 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 yes, ehe, ehe, yes, yes, ehe,
sura ya ufalme, sura ya ufalme.
sura ya ufalme, yes,
Sababu kuna watu vile watu wamefikiria kuhusu ufalme.
ehe,
Hata ukiangalia katika Israel kuna vile watu walikuwa wanafikiria Masihi atakuja na njia gani?
ehe, yes, yes,
Sababu baada ya kuangalia unabii kupitia Isaya na hizo zingine zote, katika hiyo knowledge kuna vile walikuwa wanangojea Masihi, lakini vile walikuwa wanangojea Masihi sio vile alikuja.
yes, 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 mm-hmm. Yes, ehe, ehe,
Alikuja kwa njia ambao hawakutarajia.
yes,
Walifikiria atakuja katika kitengo ya ufalme mkubwa, azaliwe katika royal family, lakini ilikuwa kinyume na hiyo,
ehe, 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 ehe,
ili aanze ufalme wake na aanze kujidhihirisha kulingana na vile Mungu alipanga Masihi aje.
yes, yes, yes,
Kwa hivyo kwa wakati kama huu watu wengi wana masuala mengi sana kuhusu ufalme unadhibitika namna gani.
yes, ehe, ehe, ndio,
Watu wamepata mafunzo mengi sana, makanisa imefundisha, lakini watu wanataka kujua hakika, uhakika uko wapi kuhusu ufalme.
yes, ndio, yes, ehe, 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 yes, yes, amen,
Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika hii generation Bwana kuna jambo anavichua ambao italeta revival, ambao watu watasema kweli, hakika kuna Mungu aishiaye.
yes, yes, ndio, yes, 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 hallelujah, amen,
Haleluya. Kwa hivyo karibuni sana wapenzi watazamaji.
amen,
Naomba nimkaribishe mtumishi ili aendelee kidogo ili niingie kwa ujumbe.
yes. Tunaendelea vizuri. Hiyo ilikuwa ni introduction ambayo mtumishi wa Mungu anaifanya hapa katika studio za runinga ya Mwaminifu. Na sasa mpendwa, sitaki mimi nikaweze kuchukua nafasi yako kubwa. Nataka nikaweze kumwalika mchungaji akusalimie na akwambie majina yake, na baadaye akaweze kutuambia jioni hii ya Furahi Day, jioni hii ya mchana wa leo ya Ijumaa ya siku hii ya leo, mchungaji atuambia kwamba ni neno lipi ambalo Bwana amempa ili akaweze kutunenea. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu, nataka nichukue nafasi hii tena nikukaribishe sasa ukaweze kumsalimia mtazamaji yule ambaye anatupokea kwa sasa, umsalimie, mwambie majina yako, mwambie kanisa linaitwa aje, mwambie mahali ambapo unahudumu, Na baadaye ukaweze kutuambia Bwana amekutuma vipi katika maisha yetu.
Asante sana kwa wakati kama huu.
Yes.
Wapenzi watazamaji, naomba niseme ya kwamba majina yangu naitwa Pastor Dismus Mutuku.
Yes.
Kwanza nimeokoka, nimekombolewa, nimepatiwa tumaini na niko na safari ya kuelekea mbinguni.
Amen. Amen. Yes. Yes.
Lakini katika hiyo mbingu tunaenda, ni sitaki nende peke yangu, nataka niende na umati ili Bwana apate utukufu.
Amen. Ndio. Yes. Yes.
Kwa hivyo mimi ninahudumu mahali kunaitwa Mwihoko,
Yes.
mahali ambapo kunaitwa Hillcrest.
Mahali kunaitwa Hillcrest.
Hillcrest.
Yes.
Hapo ndio huduma yetu iko kila Sunday na katikati ya wiki.
Yes. Yes.
Huduma yetu inaitwa Eternity Gospel Church ama Chambers of Prayer.
Amen. Amen. Chambers of Prayer.
Chambers of Prayer.
Yes.
Sababu tunaamini ya kwamba ukiingia katika chamber ya maombi, ukitoka pale unatoka mtu mwingine.
Yes. Yes. Amen.
Kwa hiyo tunaamini ya kwamba ukiingia katika hiyo Chambers of Prayer unakuja ukiwa umebadilika.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Kama vile Yesu alikufa akiwa na mwili wa mwanadamu, lakini aliporudi tena alikuwa mwingine.
Hallelujah. Amen. Yes. Yes. Yes.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaamini hiyo mabadiliko ingali ipo.
Amen. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Nashukuru sana kwa nafasi kama hii.
Yes.
Na leo nikiwa na tafakari kuhusu ufalme wa mbingu, kuna topic ambayo Bwana amenizungumzia kwa uzito sana kuhusu kukutana na Mungu.
Yes. Yes. Kukutana na Mungu.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kila mtu, kila mhubiri, kila mtu anataka kukutana na Mungu, ili sababu anajua ya kwamba akikutana na Mungu maisha yake inabadilika.
Yes. Yes. Ehe. Yes. Kabisa.
Kila mtu ana wazo kama hiyo, kila mtu anaota vile anaweza kukutana na Mungu.
Yes. Yes. Yes.
Kila mtu ana mipangilio. Watu wanaenda kufunga na kuomba, wengine wanasoma Biblia na wakitafuta jinsi wanaweza kukutana na Mungu.
Yes. Yes. Ehe. Kukutana na Mungu. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Na katika mipango ya Mungu, Mungu ameweka opportunity kukutana na kila mtu.
Yes. Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord. Kwa hivyo Mungu nafasi yake hajafunga.
Amen. Ehe. Ehe. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba in the book of Revelation ya kwamba yeyote
Ehe. Ehe.
atakayebisha mlango atafunguliwa, yule atafutaye atapata.
Ehe. Yes. Yes. Ndio.
Hallelujah. Kwa hivyo nafasi iko kubwa sana, na Mungu anangojea watu wapate kukutana naye.
Amen. Yes. Ehe. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Lakini sasa ile hali hiyo process ya kukutana na Mungu, hapo ndio kuna kazi.
Yes. Yes. Yes.
Yesu amesema amemaliza kila kazi.
Ehe. Ehe.
It is finished.
Yes.
Na ameambia ulimwengu wote.
Yes.
Na wakati alikuwa anaongea, alikuwa katika mahali pa alikuwa ameshatoa dhabihu.
Ehe. Yes.
Na unajua wakati dhabihu imetolewa, kuna mahitaji huwa inakuwa presented.
Ehe. Ehe. Yes.
Na tayari hii dhabihu ilikuwa imekubalika.
Ehe.
Na neno la kwanza kutoka katika ile msalaba ambayo ni mahali kulikuwa Yesu amejitolea kutolewa dhabihu, neno la kwanza kwa ulimwengu, kila kiumbe, ni ya kwamba it is finished.
Ehe. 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 Yes. Ehe. Ehe. Ndio. It is finished.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Na
Ehe.
akafungua ukurasa mpya katika ulimwengu.
Ehe. Yes.
Sababu ukurasa wa zamani ilikuwa ya kwamba ili ukutane na Mungu lazima upitie kwa watu fulani, lazima uende through a process.
Ehe. Ehe. Ehe.
Lakini Yesu amesema sasa, ukurasa mpya umefunguka.
Ehe. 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 Yes.
Ikadhihirisha katika hekalu ile pasia iko
Yes. Inazuia. Yes.
inazuia between the congregants na ile the place of sacrifice, Holy of Holies, ikakatika, kuonesha ya kwamba Mungu amejitoa kukutana na watu.
Ehe. Yes. Ndio. Ehe. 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 Yes.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Anatungojea tujitolee ili tukutane naye.
Yes. Ehe. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Kwa katika kizazi kama hiki, Bwana anataka kuinua watu wengi sana.
Ehe. Ehe.
Imagine Mungu akiinua watu 100 Kenya na awatume kila sehemu ya kaunti za Kenya, si moto itawaka.
Ndio. Ehe. Ehe. Itawaka.
Praise the Lord.
Amen.
Kwa hivyo unaangalia kama Samson alipoitwa katika Katika mwito wa kukomboa.
Yes. Ehe. Yes.
Sababu kazi ya Samson ilikuwa kukomboa, kupigania wana wa Israeli.
Ehe. Yes. Ehe. Yes.
Hiyo ndio ilikuwa maisha yake.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Na yeye alikuwa anatumikia hiyo mwito wake.
Ehe. Ehe. Ehe.
Unakumbuka wakati alienda akafikiria vile ataharibu ngano ya Wafilisti.
Ehe. Yes. Ehe.
Sababu Wafilisti walikuwa ni maadui wa wana wa Israeli.
Ehe. Ehe. Ehe.
Akachukua mbweha 300 na akashikanisha wawili mbili kwa mbili, na akaweka moto katika mikia yao na akaachilia katika ile ngano.
Ehe. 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 Yes. Mm. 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 Mm.
Wawili wakipita pande hii, wengine wanapita pande hii.
Mm. Yes.
Kwa hivyo ngano yote inaungua.
Yes.
Kwa hivyo hata Mungu ako na mawazo kama hii.
Yes.
Watu 100 wakutane na Mungu leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na watumwe katika kaunti tofauti tofauti.
Amen.
Moto itawaka kila sehemu.
Yes.
Haleluya. Na nafasi ya kutumika kwa shetani itaanza kupungua.
Amen. Itaanza kupungua.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio inaitwa sasa revival.
Yes.
Na Mungu ana mawazo kama hiyo.
Amen.
Maandiko yanasema Mungu anatuwazia mema.
Amen.
Pia anawaza kila eneo, kila kijiji, kila street, moto wa injili wake.
Amen. Mm. Yes. Amen. Amen.
Haleluya. Kwa hivyo tunapozungumzia kuhusu kukutana na Mungu
Hallelujah. Yes.
katika Biblia, neno letu linatoka katika kitabu ya Matendo ya Mitume, kuanzia kifungu ni ya 9.
Yes. Mm. Yes.
Ukisoma unaanza mstari wa kwanza mpaka 18.
Uh-huh. Amen.
Na wakati ule tutataka kuzungumzia mtumishi mmoja alikuwa anaitwa Saul, kabla ya kubadilishwa jina kupatiwa Paul.
Mm-hmm. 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 Uh-huh. Uh-huh.
Ukaona ya kwamba yeye tayari alikuwa na kazi tayari.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Praise the Lord.
Amen.
Alikuwa analipwa, alikuwa ameheshimika kwa serikali, lakini alikuwa amepewa kazi ya kuharibu kanisa.
Amen. Yes. Mm. Kanisa ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na alikuwa faithful kabisa.
Yes, yes.
Alikuwa amejitolea kwa mali na kila kitu.
Yes.
Alikuwa halali, yeye anapingana na ile kazi Yesu ameanzisha.
Uh-huh. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe fikiria ya kwamba Yesu ametoka mbinguni akuje kukomboa mwanadamu, na amekaa miaka kama 30 na nusu ili akamilishe hiyo project.
Mm. Yes. Yes. Uh-huh. Yes.
Na baada ya kusema imekwisha, mtu mwingine anasimama pale anaanza kuvunja hiyo kazi.
Eh. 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 Eh.
Unafikiria namna gani?
Eh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hiyo kitendo kilimgusa Yesu akiwa mbinguni.
Mm. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Na wakati mmoja huyo Paulo akiwa katika shughuli zake ya kushika wanaotumia jina la Yesu Kristo.
Mm. Mm. Amen.
Na la muhimu hapa alikuwa anachunguza wale wanaotumia jina la Yesu Kristo, sio waendaji wa kanisa, sio wale ambao ni watu tu wanaenda kanisa, wale wanatumia jina la Yesu Kristo.
Eh. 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 Amen.
Hata mitume walipoanza kushikwa waliambiwa ya kwamba msitumie hiyo jina.
Uh-huh. Uh-huh. Mm. Yes.
Kwa hivyo jina hapo naona ndiyo ilikuwa ina wito.
Eh. Yes.
Haleluya. Na hiyo jina hiyo ndiyo our strength, ndio tunatumia kwa kila jambo.
Amen. Uh-huh. Yes. Hilo jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Tukiomba tunatumia jina la Yesu.
Yes.
Tukifanya jambo lolote tumia jina la Yesu.
Eh. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ili hiyo jina ianze kufanya kazi katika maisha yako, kwanza lazima ukutane na mwenye jina.
Uh-huh. Yes. Eh. Amen.
Haleluya.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Na katika harakati za Paul kujaribu kuharibu kanisa, Bwana akashuka.
Uh-huh. Eh. Amen.
Haleluya.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Akashuka na mwangaza.
Eh. Yes.
Na swali la kwanza alipouliza Saul, akamwambia ya kwamba kwa nini unanitesa?
Eh. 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 Yes.
Haleluya.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Yesu akamwambia Paul, unanihudhi.
Mm. Unaniudhi.
Haleluya.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ukiangalia katika personal relationship between Paul and Jesus, Paul alikuwa amechukua nafasi ya kuudhi kanisa ambao ni mwili wa Kristo.
Eh. Mm. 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 Eh. Kanisa. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Na Yesu Kristo amelipa gharama ili kanisa ianzishwe.
Yes. Yes.
Haikuanzishwa tu enauli, amelipa gharama, amemwaga damu, na mwingine anasimama anasema anataka kumaliza.
Yes. Yes.
Naye Paul alipojibu tayari alikuwa ashakuwa captured katika ulimwengu wa kiroho. Hakuuliza ni nani, aliuliza Bwana, unataka nifanye nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hiyo kukutana peke yako, the impact between meeting God, hiyo that is the beginning of great things.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unaweza kuwa umetafuta Mungu kwa njia mingi, lakini kuna ile inaitwa the point of turning, a turning point.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hiyo inaanzanga wakati sasa unakutana na Mungu.
Na Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Ukaangalia kwamba wakati Paul amekutana na Mungu, historia yake imeanza kuandikwa vingine.
Yes. Imebadilika.
Hallelujah.
Amen.
Maandiko yanasema kwamba beyond wale wamepeana maisha yao kwa Kristo, wamepewa uwezo wa kuitwa wana wa Mungu.
Amen. Amen. Yes.
Ukikutana na Mungu, jina lako labadilika.
Yes. Yes.
Unaanza kukuwa mwana katika ufalme.
Yes.
Unaweza kuita Mungu Baba, naye anakuita mwana.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hiyo point inaanza wakati unakutana na Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Sababu wakati unakutana na Mungu, you start a relationship. Hallelujah.
Amen.
You are transformed. Unageuzwa, unakuwa sasa you are serving in the kingdom.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Katika responsibility za mbingu zikipeanwa, unaweza pewa responsibility.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Kuna point nilikuwa naomba tutaje ambayo zinafanyika baada ya kukutana na Mungu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Point ya kwanza ya kwamba wakati unakutana na Mungu, maombi yako inabadilika.
Amen. Ukikutana na Mungu inabadilika.
Maombi yako inabadilika. Sababu sasa utaanza kuomba na njia ya kwamba wewe unajua Baba na yeye anakufahamu.
Yes.
Kwa hivyo maombi yote, maandiko yanasema kwamba wakati Yesu amekuwa na mitume na baada ya kukaa na wao, baada ya kukutana na Yesu na kukaa na wao, akawaambia sasa, jambo lolote mkiomba kwa jina langu litajibiwa.
Amen.
Kwa hiyo unaona ya kwamba maombi yao imebadilika.
Yes.
Zamani kuna jinsi walikuwa naomba, lakini walipokutana na Yesu maombi yao imebadilika.
Ikabadilika. Amen.
Hiyo ni point ya kwanza.
Yes.
Ukikutana na Mungu, maybe ulikuwa unalemewa kuomba, lakini anga ya maombi huwa inabadilika.
Yes. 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 Yes.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Point ya pili, kuna ile kusudi ambayo unaitwa katika ufalme.
Yes. Amen.
Huwezi kukutana na Mungu na ukose kupewa burden,
Yes. Utapewa mzigo.
mzigo.
Yes.
Hiyo it happens immediately.
Amen.
Paulo amekutana na Yesu na hajakaa kwa darasa ya mafundisho kwa miaka mingi, lakini saa hiyo hata ameambiwa ile kazi atafanya.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Kwa hivyo akitoka pale anajua kazi yake amejua ni kazi gani. Kazi yake imebadilishwa. Alikuwa anaua Christians, sasa yeye anahubiri Kristo.
Yes. Amen.
Kuna exchange of career.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu akiongea na mitume aliwakuta wakiendelea kufanya kazi ya uvuvi.
Yes.
Akawaita, akawaambia, ni nataka mkuwe wavuvi wa watu. Unaona hapo kazi imebadilishwa.
Yes.
Walikuwa kwa kazi, lakini wamebadilishwa kazi. Haleluya. Kwa hivyo kukutana na Mungu kuna ile kazi burden anakupatia, na hiyo inakujanga automatically.
Amen. Yes. Yes.
Sababu ukifika kiwango ya kukutana na Mungu, Mungu ashuke kutoka mbinguni sababu yako, maisha yako hayapo tena.
Yes. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Paulo anasema mimi siishi, ni Kristo Anaishi.
Yes. Yes.
Sababu alipokutana na Yesu Kristo, ile mawazo yote, ile mipango yote alikuwa nayo ilikuwa disabled.
Mm. Eh. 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 Yes.
Hallelujah.
Amen.
Unakumbuka mahali pengine anasema ya kwamba nimehesabu kila chochote ambayo nilikuwa naona ya muhimu sana kuwa kama takataka sababu ya uzima wa milele.
Yes. Yes. Yeah, ndio.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Amen.
Yule Paulo ambao alikuwa anajulikana katika taaluma yake ya masomo, saa hii hiyo taaluma anaitumia kuandika vitabu.
Yes. Eh. Eh. Eh.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Nakumbuka Paulo kuna wakati fulani alikuwa ameshikwa, na akiwa pale kwa seli anasema neno la Mungu alijafungwa.
Yes. Ehe. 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 Yes.
Mimi ndio nimefungwa, lakini neno alijafungwa.
Amen. Halijafungwa.
Kwa hivyo anatumia hiyo opportunity hata kuendelea kuandika lile neno.
Hallelujah. Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu alikuwa amekutana na Mungu na maisha yake yamebadilika.
Yes. Yes.
Kuna power imekuja kwake.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Amen.
Na akakuwa ya tatu ni ya kwamba ukikutana na Kristo ni lazima unafanyika a witness.
Yes. Yes. Unafanyika witness.
Yes.
Huo ni mshuhuda. Hallelujah. Yes.
Mshuhuda wa Yesu aliyekufa na kufufuka.
Yes. Na akafufuka.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wakati Yesu amekufa na kufufuka, mitume walienda kila mahali wakisema tunamjua Yesu aliyekufa na kufufuka, na ile kazi tunafanya hapa ni ile ametuonesha.
Amen. Yes. Yes. Ehe. Yes. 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 Hallelujah.
Tuna witness kuhusu ule Yesu ambaye tulikuwa naye hapa miaka kidogo, lakini sasa amekuja kwetu, tumeanza kushuhudia.
Yes. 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 Eh. Eh. Yes. Yes.
Maandiko katika Acts of Apostles 1:8 inazungumzia ya kwamba nguvu za Mungu zikiwajilia nyinyi mtakuwa washuhuda wangu.
Ehe. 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 Ndio.
Hallelujah. Kwa hivyo ni lazima ukuwe mshuhuda wa Yesu Kristo, sio mshuhuda wa dini fulani.
Amen. Yes. Amen. Hapana.
Hapana, mshuhuda wa Yesu Kristo aliyekufa na kufufuka.
Hapana. Yes. Yes. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ukikutana na Mungu pia, point ya nne, lazima unaanza fellowship na yeye.
Yes. Yes. Unaanza fellowship. Unaanza ushirika.
Ushirika wewe na Mungu.
Wewe na Mungu. Mnaanza ushirika. Amen.
Sasa hapo mnaanza kushirikiana, sababu umekuwa mwana naye ni baba.
Ehe. Yes. Ehe. Yeye ni baba good.
Mnaanza kushirikiana.
Ndio.
Ikiwa unahitaji, unaenda kwa baba, unamwelezea, naye anakupatia jibu.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Kuna siri ambayo niliona katika maisha ya Musa.
Ehe.
Musa pia alikuwa ameitwa na alikuwa amezaliwa na kusudi ya kukomboa wana wa Israeli, lakini yeye hakutambua hiyo.
Ehe. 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 Ndio. Mm. Ehe.
Hata wakati alizaliwa, wakati watoto wa kiume walikuwa wanauawa, he was rescued for the purpose of delivery, purpose, makusudio ya kukomboa wana wa Israeli.
Ehe. Yes. Mm. Mm. Kabisa.
Hiyo ndio ilimsio, lakini bado haelewi.
Yes. Yes.
Aya, akaenda akapata nafasi, akaenda kulelewa katika royal family.
Ehe. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anatengeneza njia vile huyu mtumishi atakuja kumfanyia kazi.
Mm. Mm. Yes.
Lakini hata baada ya hapo Musa bado
Ehe. Ehe. Ehe.
hajapata ufahamu.
Bado hajapata ufahamu.
Yeah.
Ndio.
Lakini Mungu akaorganize.
Ehe. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anajua kupanga mipango.
Mungu akapanga jama.
Yes.
Ehe.
Sababu yeye ni Alpha na Omega.
Na Omega. Yes.
Anajua mwanzo wa jambo na mwisho wake.
Na mwisho wake. Hallelujah.
Akajua vile amefanyia kazi Musa, na vile Musa hata wakati hata baada ya masomo afahamu.
Ehe. Yes. Mm.
Mungu akafanya jambo.
Yes.
Musa ikambidi kutendeke jambo ambao ingemruhusu kukaa pale.
Eh. Eh. Kukaa pale. Yes.
Hata polisi wakakuwa wamepewa information, huyo mtu akionekana pale ashikwe.
Ndio. Eh. Yes. Ashikwe.
Kwa hivyo akaondoka, na ilikuwa komandi ya mfalme asipatikane pale.
Akapotea. Yes. Eh.
Kumbuka ile career alikuwa amesomea pale, na hizo career zingemsaidia katika ile land, lakini sasa hizo career sasa zimekuwa rubbish.
Eh. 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 Yes. Eh. Eh. Zimekuwa zote ni sasa ni bure.
Yeah.
Yes.
Sasa ameelekea jangwani, mahali hapahitajiki masomo, mahali hapahitajiki career, lakini ni mpango wa Mungu, sababu Mungu anataka ku delete some files ambao ziko ndani yake, sababu Mungu anataka kumtumia, lakini kuna vitu ambazo ziko ndani ni lazima zifutwe.
Ehe. Yes. Masomo ndio. Yes. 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 Ehe. Na ni mpaka zifutwe. Mungu aweke faili zingine mpya.
Yeah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Amen.
For your information, Mungu akitaka kukutumia ana delete files ndani yako, anaweka zile zake.
Ehe. Yes. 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 Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Wakati unasimama kuzungumza, unazungumza neno la Mungu.
Yes. Yes.
Kile ushuhuda wote unatoa, unatoa kuhusu ufalme.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Unapata ya kwamba katika hiyo ibada wewe you are just a vessel.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Na wakati Musa alienda pale baada ya miaka 40, na Mungu hana haraka.
Yes. Yes. Eh.
Kwa nini angekuja mwaka wa kwanza?
Eh. Yes.
Alihakikisha ya kwamba chochote ambacho kilikuwa kinazuia Musa kimeondoka.
Atumike. Amekitoa.
Yeah. Mungu amekuja kukutana na Musa miaka ya 40 hapo mwisho mwisho.
Ndio. Yes.
Hallelujah.
Yes.
Wakati Mungu ameshuka, bado Musa hajaelewa hiyo story. Praise the Lord.
Amen.
Lakini Mungu sababu ameshuka, inabidi ya kwamba hakuna mwingine anaweza teuliwa, ni yeye tu.
Yes. Yes. Yes.
He has to carry the mantle of the kingdom of God.
Yes. Yes.
Unaona hapa ya kwamba ni Mungu sasa ameshuka akutane na Musa.
Yes. Na Musa.
Wakati wa Paul ni Yesu ameshuka akakutana na Paulo.
Akakutana na Paulo. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Wakati wa mitume ni Yesu amekuja ameita mitume.
Yes. Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Akakutana na wao.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ukiwa katika hiyo kitengo, ujue ya kwamba wewe ushanunuliwa kabisa.
Yes. Amen. Amen.
Wewe hata ukifanya namna gani, hakuna jinsi unawezekana hiyo falme.
Yes. Yes. Hallelujah.
Kuna mahali Paul, kuna mahali Musa
Ehe.
alifika mahali ikawa ya kwamba ametembea na Mungu sana kwa karibu sana, hata saa ingine anashauri Mungu, hii inastahili kukuwa namna hii, sababu ushirika umekuwa so strong.
Ehe. Yes. Yes.
Ikafika ile point inaitangwa the point of no return.
The point of no return.
Yeah.
Yes.
Hata akitaka kubackslide haiwezekani.
Haiwezi. Haiwezekani.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Amen.
Natamani kukua kitengo kama hiyo.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Sababu Mungu ameumbika ndani yako, imekuwa yako kwamba wewe hauyupo tena.
Ehe. Yes. Ehe. Yes.
Hata ikakuwa ya kwamba hata mazishi ya Musa hakuna mtu aliruhusiwa.
Hakuna, by the way, hakuna mtu ajuaye mahali Musa yuko.
Sababu wangeonyesha mahali yuko, wana wa Israeli wangesema hawezi wakatoka pale, wangeanza kufanya ibada pale, sababu ya ile kitengo Mungu alikuwa ametembea na Musa.
Wangekaa pale. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Kwa hivyo tukiendelea, tumesema ya kwamba ni lazima uanze ushirikiano na Mungu.
Na Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Baada ya kukutana na Mungu,
Yes.
lazima roho yako isurrender.
Lazima moyo wako usurrender.
Usurrender. Sababu umekutana na high authority.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Amen.
Kuna dada moja alikuwa anatoa ushuhuda, akasema ya kwamba alichukuliwa mbinguni.
Ehe. Ehe.
Na ya kushangaza ni ya kwamba alipofika pale alikuwa amezungukwa na malaika.
Ehe.
Na Yesu akakuja kwake.
Ehe.
Anasema ya kwamba kitambo ajue alijikuta anaabudu.
Ehe.
Hakuna mtu amemwambia aabudu.
Alijipata anaabudu.
Alijipata, na si kuabudu tu, ako in tears kwa miguu ya Yesu Kristo.
Ehe. Yes.
Akasema ya kwamba hakukuwa na uwezo wa kuangalia Yesu. So saa hii we are serving a glorified Jesus. Saa hii ako katika mamlaka.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord. Ndio maana amedelegate watumishi, sababu amewapatia mamlaka ili watumike huko duniani kupitia ile power amewapatia.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Matthew 28 18 and 19.
Uh-huh.
Yesu anasema akiongea na mitume ya kwamba nimepewa mamlaka mbinguni na duniani.
Yes.
Kwa hivyo enendeni mkawafanye mataifa kuwa mashahidi wangu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tumeona ya kwamba ni lazima ukikutana na Mungu you surrender totally.
Mm. Yes. Yes. Yes.
Hautakuwa requested, sababu ya ile authority iko hapo, utasurrender mwenyewe.
Uh-uh. Yes. Mwenyewe. Amen.
Haleluya.
Amen.
Jambo lingine ni hili, ni ya kwamba sasa kutoka hiyo siku utaanza kusikia sauti ya Mungu clear, au bahatishe.
Uh-huh. Yes. Yes. Hallelujah. Utasikia sauti.
Sababu wakati Paul ameitwa, anjabahatisha hiyo sauti ya nani? Amesema Bwana, unataka nifanye nini?
Yes.
Hallelujah.
Yes.
Amekuwa connected immediately. Na before that he was not a spiritual man.
Yes.
He was a carnal person.
Yes.
Lakini hiyo impact peke yake imemtransform.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
The other thing ni ya kwamba ukikutana na Mungu, ile power ya kutenda dhambi inaisha, inaondoka automatically.
Yes. Inaondoka. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
You become more like him.
Yes.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Ni sababu ya ile nguvu ambayo iko katika hiyo transformation, hiyo hali ya kukutana na Mungu imeingia kwako.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Jambo lingine ya kwamba wakati Paul amekutana na Kristo kama mwangaza mkubwa na macho ya kimwili imepotea.
Amen. Mm-hmm. Yes. Yes. Yes.
Alitoka pale akiwa haoni, akaelekezwa kwa mji.
Yes. Mm. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini baadaye ametumwa mahali kulikuwa na mwanafunzi wa Yesu Kristo, alikuwa anaitwa Ananias.
Uh-huh. Yes. Yes.
Na wakati ameenda pale, Ananias amemwombea,
Uh-huh. Uh-huh.
na alipomwombea some scales katoka kwa macho physically, ikawa sasa anaweza kuona tena.
Yes. Yes. Yes.
Hata apart from that, spiritually macho yake ikafunguka.
Uh-huh. Uh-huh. Ikafunguka. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Sababu huwezi tumika katika ufalme ikiwa macho yako ya kiroho haioni na masikio haioni, haisikii.
Yes. Haioni. Yes. Haisikii. Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ndio maana Yesu akaambia mitume, itabidi mjazwe.
Yes.
Ndio mmejifundisha basic, mnajua kuhubiri, lakini itabidi ujazwe ili upate kutambua siri ya ufalme ambayo imefichwa ndani ya Roho.
Yes. Itabidi ujazwe. Hallelujah. Yes. Uh-huh. Yeah.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Something else ya kwamba wakati alielekezwa kwa Ananias, aliambiwa atakuelekeza.
Yes. Ndio.
Kwa hivyo direction huwa iko installed.
Yes.
Unajua direction yako ya maisha yako ni gani ukikutana na Mungu.
Amen. Yes. Ukikutana na Mungu unajua direction ya maisha yako.
Unajua direction. Yes.
Hallelujah.
Unajua mahali unaenda na njia ya kwenda pale na kile kitu unahitaji kwa njia, na you are about to pass through your destiny.
Yes. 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 Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Amen.
Kwa hivyo ni muhimu sana kila mmoja kutamani kukutana na Mungu.
Mm. Yes. Yes.
Kuna vitu kadha zilitendeka katika maisha ya Paul.
Yes.
Baada ya hayo mambo yote kufanyika, alipatishwa na maji.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Kumaanisha ya kwamba the old life is gone, the new life has come.
Yes. Has come. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Wakati pia ameombewa, maandiko nasema alijazwa na Roho Mtakatifu.
Uh-huh. Uh-huh. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unaona hapo ya kwamba ukikamilisha, wakati Yesu amekaa na mitume miaka mingi, mwisho kawajaza na Roho Mtakatifu ili sasa kila kitu kuwe clear.
Yes. Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo katika hiyo mafundisho
Uh-huh.
watu wengi wanauliza, mimi nimekaa kwa church miaka mingi, nime connect church hii nikaenda hii ingine, lakini ninaona ya kwamba I am not really connected to the kingdom.
Yes. Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Naona maombi yangu haiendi through.
Amen.
Ni kwa nini?
Uh-huh.
Ukiangalia hivyo kuna vile standard za ufalme.
Yes.
Ili ukutane na Mungu, ukikutana na Mungu lazima sasa uinuke katika standard ya ufalme.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukaangalia Yesu alipokuja duniani hakufit katika standard za ulimwengu. Si unaona anaingia kwa makanisani anakuwa rejected.
Yes.
Sababu ile standard yake ni tofauti.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Akafungiwa masinagogi.
Yes.
Akisoma scripture anatolewa nje.
Yes.
Standard yake akaanza kuifanyishia kazi huko nje, kando ya bahari.
Yes. Yes.
Sababu haikukuwa iko
Recognized.
recognized.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu kulikuwa na standard za dini, standard za ulimwengu.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna jinsi walikuwa wamesoma kiasi, wamejipanga kimasomo.
Yes.
Kuna jinsi walikuwa wamejipanga katika Torati.
Yes.
Lakini Yesu hiyo standard haimfit.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Inabidi sasa hata aiti watu kutoka katika kanisa akuje kuchakua mitume pale kanisani, sababu standard ni tofauti.
Yes.
Ameenda kule bahari, bahari ya watu ambao hawana ujuzi sana wa mambo ya standard ya dunia, lakini anataka kuwafundisha standard ya ufalme.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba watu wakiona ya kwamba Peter na John hawajasoma, wakaona ya kwamba hatujawaona kwa mashule yetu, lakini the Bible says they were transforming the world upside down.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sababu walikuwa wamesomeshwa, wameingizwa katika standard ya Mungu, ya ufalme.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Kwa hivyo katika hayo ni ya kwamba wakati Paulo amebatizwa na amejazwa na Roho Mtakatifu, sasa ameingia katika kitengo ya standard ya ulimwengu, ya kingdom of God. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ili ukuwe effective katika kingdom, you have to prepare yourself to raise a standard. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
The Bible says, maandiko yanasema wakati shetani anakuja kama dhoruba, Roho wa Mungu anainua hali. Kwa hivyo ukifanyika mwana na mtumishi katika ufalme, lazima standard yako iinuliwe juu. Lakini kuna vile vitu ukaangalia ya kwamba kuna vile Musa alipokutana na Mungu ili aremain katika hiyo standard, kuna vitu alikuwa anafanya. Kwanza alikuwa anakaa mlimani 40 days ili ku maintain the standard.
Amen.
Alikuwa anatii Mungu, alikuwa anazingatia torati ile alipewa. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ili ile standard ambayo imeinuliwa ndani yake isiende chini. Kuna watumishi ambao walikuwa wanaona ya kwamba walikuwa kwa standard, Mungu alikuwa anawatumia sana, lakini ikafika mahali wakaona ya kwamba ni kama wameenda chini. Unaweza revive that kupitia kuanza kujicommit, kureunite your fellowship back to God.
Amen.
Mungu hata saa hii anangojea, mlango wake uko wazi, anataka kukutana na watu. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tukirudi katika maombi ya kufunga na kuomba, kusoma lile neno na kuanza kuamini ile neno na kutii Mungu, standard itarudi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Tunashukuru Mungu sababu ya hii neema ambayo ametupatia siku ya leo. Tumekuwa tuna discuss kuhusu kukutana na Mungu.
Amen.
Na katika story mingi ambazo zinaendelea huko duniani, unakutana watumishi, unasikia vile wanakueleza vile wao walikutana na Mungu. Kuna wengine wamekutana na Mungu kwa ndoto, kuna wengine wamekutana na Mungu physically, kuna wengine wamekutana na Mungu kwa maombi, kuna wengine wamekutana na Mungu katika mission. Kwa hivyo hizo ni maeneo ambayo Mungu ako present, especially katika Great Commission. I want to emphasize on this. Great Commission ndio nimeona Mungu anakutana na watu wengi. Ukifanya mkutano na watu waokoke 100 ama wawili, Mungu kabla ya kukutana nao amekutana na wewe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sababu wewe umefanyika mlango na hao wanajua Mungu kupitia kwako, naye Mungu anakutana naye. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Jambo moja nimeona ya kwamba katika maisha, Ukifanya mbingu ianze kufurahia kila siku ya kwamba hata wewe maisha yako inabadilika.
Mm. Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Na kukumbuka mwito wangu mimi binafsi, this is my testimony.
Mm. Mm.
Mimi nilipokea mwito
Mhm.
kupitia ndoto.
Mhm.
Na nilikuwa nimeokoka tu hivi, sikuwa najua mambo mingi.
Mhm.
Lakini nilikuwa naona ndoto tu, ndoto za kawaida.
Mhm. Mhm.
Sorry, na ikakuwa siku moja, ndoto moja ambao imebadilisha maisha yangu.
Mm. Mhm.
Hiyo ndoto inanizungumzia hata saa hii.
Mhm.
Kila siku inanizungumzia.
Mhm.
Kwa hivyo ndoto ambao Mungu amekutana nao kwa ndoto, hiyo ndoto inakuanga live.
Mm. Mm.
Haiwezi kufutika sababu iko linked na your spirit.
Mm. Mm. Yes.
Hata ukiwa mgonjwa, hiyo ndoto inakuzungumzia.
Mm.
Katika kila hali hiyo ndoto inakuzungumzia.
Mm. Amen.
Niliona hivi, nilikuwa ndani ya ndoto na Yesu akakuja akiwa amevaa kanzu nyeupe.
Mm. Mm.
Na akakuja na Biblia hii ya kawaida.
Mhm.
Na akanifungulia scripture Luke 4:18.
Mhm.
Yeye hakusoma sababu ya ile kitengo yuko.
Mm.
Hakusoma, akahakikisha ya kwamba nimejua hiyo scripture.
Mhm. Mhm.
Na akaondoka.
Akaondoka.
Hakusema kitu.
Mm.
Lakini mimi nilifikiria kwamba ni ndoto ya kawaida.
Mm. Mm.
Lakini many years baadaye niliona ya kwamba kile ninafanya si changu.
Mm. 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 Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nakuta ya kwamba niko na mikutano mingi mingi, na hiyo mikutano tunaongea kuhusu Kristo.
Mm. Mm.
Naangalia ya kwamba hii imefanyika namna gani, mimi siwezi nikaeleza.
Mm. Mm.
Kuna jambo ninaomba nimalizie na hili jambo ya kwamba Mungu, ukikutana na Mungu, tabia ama karakta ya Mungu inaingia ndani yako.
Mm. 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 Karakta ya Mungu. Mhm.
Inaingia ndani yako.
Tabia ya Mungu. Mhm.
Unakuta ya kwamba wewe unapenda utakatifu, wewe unapenda ukweli, wewe unapenda kuleta watu katika ufalme, wewe unapenda watu.
Mm. Mhm. Mhm. Yes. Yes.
Hiyo ni tabia ya Mungu imeanza kuingia.
Yes. Yes.
Kama Yesu akawa duniani, alikuwa anafanya mikutano, akifanya hapa, anafanya pale, makusudio a win souls.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Hata hiyo character utaipata ndani yako.
Mm.
Sababu wewe hauishi, yeye ndiye anaishi.
Mm. Mm.
Sababu yeye ukikutana na yeye unakuanga, maandiko yanasema kwamba sisi ni hekalu ya Roho Mtakatifu.
Mm. Mm. Amen.
Kwa hivyo Mungu ukikutana naye anakufanya chombo cha kutumia.
Mm. Mm. Yes.
Haleluya.
Amen.
Akitaka kuenda mahali anakuambia enda hapa, enda ufanye ABCD, na ni Mungu atafanya.
Mm. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo sababu ya hiyo discussion
Mm.
ni mzuri sana.
Amen.
Tutamani sana kukutana na Mungu.
Amen. Yes.
Hata ikiwa ushawahi kukutana na yeye, kuna ile kumaintain ile fellowship.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano Adamu, Mungu alikuwa anashuka, wanafanya ushirika, lakini ikafika wakati ile ushirika ikavunjika sababu ya dhambi.
Mm. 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 Yes. Mm. Yes.
Adamu hakuchukua hatua ya kumaintain ile relationship.
Mm. Mm. Mm.
Mungu alikuwa wazi.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Angefanya jambo, Mungu angerejesha ushirika.
Mm. Yes. Yes.
Ndio maana ilichukua miaka mingi sana ili mwanadamu kuanza kukuwa recognized in the kingdom.
Mm. Yes. Hallelujah.
Ikachukua many years mpaka Yesu mwenyewe akakuja kurejesha ushirikiano.
Mm. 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 Ushirikiano. Hallelujah.
Adamu angerealize hivyo within some few hours tungekuwa tuko mahali pengine.
Mm. Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen. Kwa hivyo tuangalie ushirikiano, ile fellowship yetu na Mungu.
Praise the Lord. Ushirikiano, ile fellowship kupitia prayer and fasting, serving, be frontline to serve as a winning souls.
Yes. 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 Yes.
Hiyo biashara ya Mungu duniani ni kuwin soul.
Yes. Yes.
There's no other business.
Yes.
Blessing, vitu za dunia hii hata wenye dhambi wanazo, lakini biashara kubwa Mungu anainvest ndani ya mioyo ya watu, sababu mwanadamu alitoweka kutoka katika presence ya Mungu, ndio ikafanya Yesu aje.
Mm. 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 Yes. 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 Yes.
Kwa hivyo hata kukutana nao na Mungu anataka uendeleze kazi yake.
Yes. Yes.
Wakati Paul amekutana na Mungu, amepewa kazi ya kuwin souls.
Mm. Mm. Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen. Wakati Paulo alipewa kazi, alipewa kazi ya kuwin souls.
Mm. Yeah. Yes.
Kwa hivyo sasa sisi ambao tunakutana na Mungu, Ama sasa kama sisi wenye tumeitwa, sababu saa hii mambo ni mengi, mtumishi wa Mungu, ile kazi tumeitwa tuiangalie, ile kazi tuliitiwa tukaiangalie sana.
Mm. Mm. Yes.
Tuache mambo mengi.
Yeah.
Umetuambia mali ya dunia hata wenye dhambi wako nayo, lakini wenye dhambi hawawezi wakafanya kazi ya win souls. Hiyo iko mikononi mwa wale watu ambao wamekutana na Bwana.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Basi natumai ya kwamba mpendwa, popote pale ulipo, neno la Bwana limekufikia kama vile Bwana alivyotaka na maisha yako. Asante sana mchungaji, na tunaona ya kwamba mchungaji Josephat Wamboi anasema ya kwamba yeye anatupokea kwa njia iliyo sawa.
Amina.
Hivyo ndivyo anavyosema ya kwamba anatupokea katika njia iliyo sawa, na tunashukuru Mungu sana kwa sababu yako mtumishi wa Mungu, na kwa sababu ya kuchukua nafasi yako na kuendelea kututazama mchana huu wa leo. Na ninaamini ya kwamba neno la Mungu limekubariki. Leo tulikuwa tunanenewa ya kwamba kukutana na Mungu, na pastor umeongea kwa kirefu sana kuhusu kukutana na Mungu na mambo mengi, na wale watu waliokutana na Mungu na maisha yao yakabadilika, wengine wakapelekwa training ili wakaweze kufikiana na mipango ya Mungu katika maisha yao.
Yes.
Kama Musa alipelekwa training ya miaka 40. Kwa hivyo hata sisi wakati tuko na tunaona kama mambo hayaendi vile ambavyo yanahitajika kwenda, wakati mwingine tujue tuko katika training ya Mungu, ili Mungu akamilishe, ili Mungu adelete. Umeniambia kuna vitu Mungu inafaa kwanza avifute. Avifute.
Yes.
Na inaweza ikachukua muda sana kwa sababu maybe zilikuwa ni mingi. Hata ukichukua faili saa hii, faili moja uipeleke pale kwa kompyuta, iwe imejaa na uwe unataka kuifuta, naona kana kwamba itabidi kwanza usubiri, sababu huenda ikachukua muda. So mpendwa, Mungu anafanya kazi namna hiyo, na neno la leo ni neno ambalo ukilishika vizuri litakusaidia katika maisha yajao. Jina la Bwana libarikiwe. Kipindi kinaitwa Bado Lipo Tumaini. Mchungaji, nataka nikupe dakika za mwisho mwisho ukaweze kumwaga mtazamaji wetu mchana wa leo.
Yeah.
Umkumbushe jina lako, umkumbushe kanisa, na alafu tupatie namba za simu.
Amina.
Pengine angehitaji kuja kanisani, ama angehitaji kukununulia kikombe cha maji, ama angehitaji umuombee, sababu sasa wewe ni mtumishi wa Mungu na kazi yako ni hiyo.
Amina.
So karibu sana, waambie watakupata wapi, pengine kwa social, kwa mitandao ya kijamii huko, na vile vile hata na namba za simu na pale kanisani.
Yes. Amina.
Yes.
Basi nashukuru sana wapenzi watazamaji wa kipindi ya Mwaminifu TV.
Amen. Amen. Yes, Simon Gecho anasema anakupokea vizuri.
Amina.
Amen.
Kwa hivyo tunashukuru sana kwa nafasi kama hii.
Yes. Amen.
Na jambo moja niseme kabla ya kutoka katika hii studio ni ya kwamba ninapozungumza kuna watumishi wako katika hali ambao ile hali wako wamepelekwa sababu ya disobedience.
Yes. Yes. Oh, yeah, disobedience. Walikosa kutii.
Wanakataa mwito.
Oh, wanakataa mwito.
Wanakataa mwito. Na unaona situation ya Musa. Kabla akubali, ilikuwa aongeleshwe mara mingi sana.
Yes.
Lakini alikuwa na visababu zake.
Yes.
Lakini mwishowe Mungu hakuenda kwa mwingine. Kwa hivyo Mungu ikiwa amekuita na amekuchagua, anamaanisha hivyo.
Yes. Yes.
Remember, God does not make a joke.
Yes.
He does not make a joke.
Hana mchezo.
Akitoka mbinguni sababu yako, you better surrender.
Yes.
Sababu there is no way he can change mind.
Yes. Yes.
Amekuchagua, amekuchagua.
Yes.
Na katika hiyo hali kuna wengine wanasema ya kwamba ndio mimi nina mwito, lakini hela siko wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini nilikuwa nachunguza nikaona Mungu,
Tumalizie tu pastor.
Nikaona Mungu akikuita kile ya kwanza na kupatianga ni mafuta.
Yes.
Mafuta ndiyo ina attract hizo vitu.
Si pesa.
Sababu akikupatia pesa, utaanza kumanage pesa, utaacha huduma.
Hallelujah.
Hata Yesu hakuachia mitume pesa. Hata treasurer alikuwa amekufa.
Yule treasurer, yule jamaa.
Alikuwa amekufa. Aliwaachia nguvu.
Yes.
Hallelujah.
Amen. Na upako.
Na upako.
Yes.
Kwa hiyo ile tumalizie ni ya kwamba majina yangu ni Pastor Dismas Mutuku.
Amen. Amen.
Tuko hapa Mwihoko.
Treasurer alienda wapi?
Na Yesu akaondoka akaenda mbinguni. Hata hakuwa anatembea na wao physically, na wameachwa, kile wamepewa ni nguvu. Hallelujah. Lakini baada ya miaka mingi ile revival ilitokea hapo.
Naona mke wangu anatutazama.
Yeah.
Anaitwa Rehab Shirorini Bato.
Hallelujah.
Anasema yuko tuned.
Yes.
Na unambariki sana.
Amina.
Barikiwa sana Rahab.
Amina.
Barikiwa sana na Bwana akuinue.
Amina.
Amen.
Kwa hivyo nilikuwa naangalia pia.
Yes.
Ni matajiri wangapi washafanya kazi ya Mungu?
Matajiri wangapi ambao wamefanya nini?
Matajiri wangapi Kazi ya Mungu.
Kazi.
Wacha ile ya kusupport. Kusupport hiyo ni sawa.
Kuingia katika mwito.
Kuingia katika mwito. Mwito kwanza unaanza chini. Sababu ukianza juu unaweza kuwa na kiburi.
Ndio. Yes.
Unaweza ambia Mungu hata ukiniita nilikuwa na hela zangu.
Nilikuwa sawa.
Na nilikuwa na masomo yangu.
Yes.
Lakini angalia situation ya Musa. Alikuwa juu. Lakini akitoka jangwani alikuwa na nini? Alipokutana na Mungu alipewa vipawa ngapi? Tatu peke yake.
Yes.
Hajapewa pesa.
Hakukuwa na pesa. Hakupewa pesa.
Kwa hivyo hizi vipawa ndio zina channel what you need in the ministry.
Yes. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. Kwa hivyo tuache kukimbilia pesa.
Praise the Lord. Pesa ni part of blessing of the ministry.
Hallelujah.
Ukipanda shamba, ukipanda shamba baada ya kuvuna hiyo shamba itakupatia pesa.
Yes. Ndio.
Lakini ukikosa kupanda hiyo shamba hautapata hizo pesa.
Pesa haitapatikana.
So support ya ministry iko katikati, iko ndani ya system ya huduma.
Yes. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nikimalizia nitoe ushuhuda hii kidogo.
Kidogo sana. Time zetu naona zimeisha.
Kuna siku moja nilifanya revival meeting. Na nilifanya nikiwa sina pesa. Kila kitu na jaribu jaribu. Lakini watu wamekuja.
Yes.
Mtu mmoja mgeni alikuja baadaye akaniambia anataka kutoa tithe katika ministry yangu. Akatoa 75,000.
Hala.
Lakini kama singekuwa pale katika ile mwito angetokea.
Hangetokea.
Kuna watu wengi Mungu ametuma wa boost wa ministry.
Yes.
Lakini hawakupati mahali unastahili kukua.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Ikiwa wewe umeletwa nje, unastahili wakupate nje. Ikiwa wewe ni ndani ya church, unastahili wakupate pale.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sababu hata Yesu aliita wale walikuwa kazini.
Yes.
Na aliwatoa kwa kazi akawapatia kazi.
Yes.
Na hiyo kazi ilipoendelea ndio iliendelea kuwainua.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Nashukuru Mungu sababu ya wakati wa leo.
Amen.
Hivyo basi mimi naitwa Pastor Dismus Mutuku.
Yes.
Niko hapa Mwihoko, mahali kunaitwa Hillcrest.
Yes.
Hapo ndio tunashukuru Mungu.
Yes.
Tunaendelea kuabudu Mungu na tunashukuru Mungu.
Amen. Amen.
Kwa hivyo unaweza panga kututembelea one of the Sunday ama siku nyingine yote.
Yes. Yes.
Tuko available.
Amen.
Na tuko ili kutimiza mwito. Sababu tumeumbwa, purpose yetu kuishi duniani ni sababu ya kutimiza kazi ya Mungu.
Hallelujah.
Amina.
Tupatie namba za simu.
Naomba niseme ya kwamba namba zangu za simu ni 0727 691 035.
Yes.
Tarudia tena. Nambari zangu za simu ni 0727 691 035. Bwana awabariki sana.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Tumekuwa na mtumishi wa Mungu Dismas Mutuku, na ninaamini ya kwamba mpendwa, popote pale ulipo, mtumishi wa Mungu amekubariki. Taka sasa, na nafikiri pastor unakuwa Facebook.
Yes.
Kwa hiyo mtu anaweza akakufuata kule kwa Facebook, unajiita aje?
Dismas Mutuku Mwania.
Dismas Mutuku Mwania.
Yeah.
Huko ndiko huko. Na vile vile kule kwa YouTube.
YouTube niko.
YouTube channel unajiita vipi?
Naita Dismas Mutuku Mwania.
Okay.
Yeah.
Okay. Sasa si utuombee tu kwa ufupi ndio tufunge kipindi.
Hivyo basi wacha tuombe pamoja, tunaenda kuamini pamoja. Ikiwa unatusikiza pale na maybe uko na issue na ingelitaka Mungu aingilie.
Pengine kuna mtu ameinama roho, pengine kuna mtu amevunjika moyo, pengine uko mahali pale umekata tamaa, unaona mambo hayaendi vizuri, huu ni mwezi, hizi ni tarehe za kulipa manyumba za wenyewe, pengine bado unamngojea Bwana. Nataka tukaweze kuamini pamoja. Mtumishi wa Mungu anapotumalizia kwa maombi, tukaweze kuamini kwa pamoja, na Bwana wetu naye atakubariki katika jina la Yesu.
Basi wacheni tuombe. Bwana uishie milele katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tunashukuru kwa hiyo ujumbe Bwana ambao Bwana umetupa siku ya leo. Tumefahamu ya kwamba jambo kubwa ambao unafanya maishani yetu Bwana, baada ya kukutana nasi Bwana, unachukua mizigo yetu Bwana. Siku ya leo ninaomba watazamaji walio mbali na walio karibu Bwana, wanaofuata hii kipindi Bwana, kuna yule anasikia moyo wake uko chini, kuna yule ako na maumivu, kuna yule anasikia ya kwamba maisha ni kama inafika mwisho. Bwana, wewe unapokutana na watu wako Bwana, unawapatia maisha mapya. Ninazungumza maisha mapya kwa kila mtu. Yule ako na issue yote ya financial crisis, oh God.
Yes, Lord. Yes.
Bwana, ni wewe unainua watu wako Bwana kupitia sauti hii ya hii channel Bwana. Bwana, ninaomba ukawainue watumishi wote ambao wanasikia ya kwamba wanataka kuquit, wanataka kusit back sababu ya mazingira ya mahuduma zao. Bwana, ninaomba urejesho katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amina.
Amen. Amen. Basi mpenzi mtazamaji wa runinga ya Mwaminifu, kipindi cha leo tutakiwekea kikomo hapo. Mimi majina yangu naitwa Joel Barton na mimi ndiye nahodha wa kipindi hiki. Tutaonana wakati huo mwingine katika kipindi kijacho. Shalom. Shalom. Bwana akubariki sana hadi wakati huo mwingine. Kwaheri kwa sasa.
Amen.
Amen. Haleluya. Wacha nimpee mchungaji nafasi ya mwisho akuregelee namba za simu, akurudie namba za simu, alafu sasa twende kabisa kabisa. Tukienda mimi nitoke kidogo nifanye jambo moja mbili, mchungaji anapokupatia namba za simu. Pastor, turudilie namba za simu.
Basi namba zangu za simu ni 0727 691 035. Tarudia tena 0727 691 035. Shalom.